News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na huko Uvira ambako mtu mmoja baba wa familia ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana mpaka sasa mnamo usiku wa kucha siku ya kwanza wiki tunayo ndani ya kata ya Rugenge manispa ya Kavimvira mjini Uvira. Vuguvugu Machozi ya Raia imelaani vikali kitendo hicho halifu. Kwake Emmanuel Abedi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, ametoa mwangaza juu ya hali hiyo.
Hiyo ni kata ya Rugenge mkomina Kavimvira, ndipo kwa mtu alipigwa jana masasi usiku kwa mida ya saa 1:30. Jina yake ni Kasongo, pigwa na watu wasiojulikana wakabatika ku circonstance kama vile tuko najua tu ni hiyo tu hali tu assassinat ciblé, donc kwa watu wahalifu tu ambao wamemupiga masasi vile tu mu circonstance yeye ya kuwa akitoka mambo za Israel kuna jielekeza kwenda kwake nyumbani. Ilikuwa usiku na sio usiku ya ajabu sana. Watu kwa ngalo wanatembea saa 1 tayari watu kwa ngalo wanatembea.
Kadiri ya gisi mnavyofanya analyse, marehemu anaweza kuwa alikuwa na maconflits na watu wengine, source ya kifo yake.
Unajua hata kama kunaweza kuwa chanzo bien sûr, na haiwezi sababisha mtu kupigwa masasi. Hiyo hatuwezi encourager ma acte nyingi yanaendelea kufanyika fanyika mara kwa mara, ma tuerie ciblée ni ma acte ya barbarie, tuko endelea kuicondamner mara kwa mara na tuko tunaendelea kuwapeleka watu, si problème shiba watu wawili usiiche mtu aunduki asiamulie wala asipige masasi, ile ce n'est pas bon, iko prohibé kulingana na sheria. Malgré tension, malgré niveau ya problème, hauwezi fikiria mpaka niveau na arracher vie ya mtu juu ya petit souci ambayo mlikuwa mko nayo. No, haiwezi kosekana, même si kwa siku ya l'interne, mais si tu apprécier mtu kufikia mpaka au terme unaarracher mwenzako vie parce que kuna problème fulani fulani ambazo hamusikilizani. So intervention ilikia tokea ila kwa kupata neema ya kubana wale wahalifu, donc wahalifu walipotea na mpaka sasa hapa tujui ni wanani. Ndio maana tuko endelea kuencourager ma service ya vilete zifanye kazi ili kwamba watu ambao wamefanya uhalifu wapate kuadhibiwa kulingana na sheria ya nchi. Malheureusement ile quartier Rugenge ndio espace yenye gouvernorat iko, ukiangalia kwa Rugenge iko na kwenye gouvernorat iko haiko espace moja ya mbali sana, ni tu kama 100 mètres tu 50 mètres ndio écart ya gouvernorat na Rugenge. Donc ni milieu yenye iko vraiment mwaxe gouvernorat vraiment hapa tuko gouvernorat kunapaswa kwa sécurité yenye iko vraiment endurcie. Malheureusement hiyo ndio inatoka champion kuma tuerie ciblée presque chaque semaine, ile maacte ya kule unasikia mtu alikufa, mtu aliuliwa. Donc on ne sait pas les autorités s'ils sont dans la ville ou s'ils ne sont pas dans la ville.
Aidha, alipoulizwa kuhusu wingi wa vitengo vya askari jeshi eneo la Uvira, Emmanuel Abedi amejibu afuatayo.
Oh, Uvira tuko na ma service de sécurité mbalimbali, wazalendo hapa tuko déjà na hii force ya Burundi, tuko na la police FARDC, tuko hata na ba JR, mais jusqu'à présent ku maîtriser ma situation ya hivi ça devient toujours chaotique. Na siku ya notre endelea tukualerter kwa viongozi pour que warudie ma responsabilité zao, parce que mwananchi iko na haki ya usalama na iko na haki pia ya amani ya mzuri pour que mtu aishi kama vile mwanadamu. Kazi ya patrouille kwa fanyika tunaencourager, mais kazi ya patrouille ya kwa vraiment efficace, ya kwa vraiment efficace. Et malheureusement que kila quartier Uvira kuko ba général ya kizalendo, kila quartier walitatua ba général ya kizalendo wana contrôler. Donc jusqu'à présent tungelisema kwamba serikali imonte yengine système de jeu sécuritaire en dehors ya patrouille yenye itakuwa na facilité kukuwa na marteler ma situation, surtout ma circulation d'armes incontrôlée, balimiter masaa, ikifika saa fulani tusikutana na besoin kuna tena mtu atembea mubalabala bien que uko ku position. Donc hii système ya patrouille haiko rassurant vraiment, basurmonter ingine mamesures wanaweza fanya pour que tuone kama hii hali inaweza punguka mu vile tena. Malgré vile ba brebis galeuses maya mtu mguruguru na kwatu mguruguru wa notre niveau ilikuwa façon aussi ya kuresponsabiliser pia watu, responsabilité yenye labda yenye iko partagée ilikuwa kitu kizuri sana, mais bale ba brebis galeuses sasa, donc mtu alienda fasi akakunywa pombe ya mingi sana akapata sasa kurudia, mtu katembea tembea kiholela bila sababu tu, sa umeona bakia kunyumba pour ne pas tomber des pièges pareils, parce Hatujui nani vrai qui est faux. Haiwezi kosa kuinfecter d'ailleurs ina créer cause inaleta tena mgonjwa wa kichwa kabisa.
Na huko Mboko ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta Tanganyika Pamboko limeandika kibarua cha kuomba kuachiliwa huru kwa mwananchi Abedi Blupen ambaye anadaiwa kuzuiliwa kinyume cha sheria na kupelekwa mjini Uvira. Kwa mujibu wake Bwana Msenga Shabani Bichwake Gilbert, mwenyekiti makamu wa shirika la raia ndani ya sekta Tanganyika, ametoa maelezo juu ya barua hiyo.
Ndugu mtangazaji, sisi kama vile shirika la raia tumeandika hiyo barua kwa kuonesha tahadhari yetu kwa mkuu wa sekta ya Tanganyika na viongozi wengine ambao wanatusikia kwa muda kama huu. Ni pale tariki 17 za mwezi huu wa 10 mwaka wa 2025 ndipo mkuu wa sekta Bwana Miubakano Mteembwa Msaba Jedeo ameeneza miaka 2 kwenye hatamu ya kuwa kiongozi wa sekta ya Tanganyika. Sasa raia walipenda kujua ni kitu gani ambacho amefanya, bila yake iko je? Sababu ni kana kwamba vitu haviendi. Watu wanalipa mataxe, vingine vinaendelea. Walipenda kujua ni nini sasa kinazuia maendeleo ya sekta ya Tanganyika. Na wakati kijana mshupavu kama Amadi Baruti kwa maarufu Bluepen alipotoa ujo ya kusema kuwa wanapenda wapate bilan ya chef de secteur ya miaka 2 ya uongozi, hiyo ilipita mubaya, na tukaona tu amepata convocation na moja kwa moja akapelekwa mpaka ku ANR na ANR ikamtransfere hapo Uvira tangu hiyo jana. Na ile tunaona kama ni arrestation yenye iko arbitraire, sababu Bwana Hamadi ni Mkongomani na ni mkaaji wa sekta ya Tanganyika, iko na haki ya kujua sekta ya Tanganyika tax ambazo watu wanapata zinafanya kazi gani. Nafikiri sheria ya nchi inamruhusu vile. Tumeshangaa kuona jibu ambayo amepewa kuliko mkuu wa sekta haite watu aoneshe kulingana malalamiko ya watu, ona nimefanya hiki, nimefanya hiki, inakuwa ni kufungwa. Na hiyo ndo imetupa hoga na kusema hapana, tuko katika demokrasia na watu wana uhuru wa kujitetea. Kwa hiyo tunaomba huyo kijana haachiwe na wengine ambao wanafatwa kama vile mshauri mkuu wa societe civile, na yeye iko na kibarua naye vile vile Bwana Kiza Victor. Tunasema hiyo mambo ya kufuatiliana kwa mkuu wa sekta kupitia service ya ANR iko kinyume na sheria, sababu watu wako na haki ya kujua nini ndo kinaendelea na taxi wako wanatia iko nafanya kazi gani, kama vile sekta zingine Nganja, Mtambala, Lulenge, nafikiri watu wako wanafanya maconference débat. Kwa hiyo ni ile ambayo tunaomba, na kama haikufanyika vile, sisi kama vile societe civile na mashirika mengine tutaikala chini na tutakamata azimio zingine ili kupiganisha hicho kitendo cha uvunjaji wa sheria.
Na alipoulizwa ikiwa ni hatua gani wamefanya kama shirika la raia, Gilbert amejibu yafuatayo.
Ndugu mtangazaji, nafikiri kwamba baada ya kupata hizo habari presidenti wa societe civile msimamizi Bwana Bunenge aliongea na mkuu wa sekta na kupenda kupata mwangaza kwa hilo swali, huku akimuomba kuwa organize conference débat ya kuleta mwangaza kwenye hilo swali, na akamwambia kuwa mambo ya mashtaka haiwezi kusaidia sababu wananchi ni wengi na wanataka kujua ni nini ambacho kinaendelea katika sekta ya Tanganyika. Tukahisi kuwa kadiri alivyoahidi kuwa mambo yameenda sawa, lakini tumeshtuka kuona uamuzi umekuwa tofauti, na wakati sisi kama vile shirika la raia tumekwisha ingilia kati tukimuomba kuwa hiyo mambo iwekwe kwenye baraza na raia waoneshe kweli kweli ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na nafikiri kuwa sijui kama kuna tatizo kati ya mkuu wa sekta na huyo kijana, labda ni tatizo ambalo linaweza kuwa la kiundani na mimi nisilijue, lakini ninachojua mimi ni kusema umoja ni mkuu wa sekta na mwingine ni mwananchi wa sekta ya Tanganyika. Vivyo hivyo kila raia ana haki ya kujua ni nini ambacho kinaendelea, na kama kuna mambo mengine ya ndani ndani huko sijui. Lakini kitu ambacho najua ni kwamba huyo kijana amekwisha kuandika tena barua nyingine kumwandikia mkuu wa sekta akimuomba kuwa itakuwa vema watu wajue ni bila gani na plan d'action yake iko wapi. Nafikiri ni takriban mwaka sasa umeenea, lakini hakuna jibu yoyote ambayo wananchi walipata. Kwa hiyo ni ile ambayo hali inaendelea, na ujumbe ambao naweza kupeleka kwa kiongozi mkuu wa sekta ni kusema kuwa akiwa kiongozi ajue kwamba iko redevable, anapaswa kupana raporo ya kitu ambacho kinaendelea.
Na ikiwa kuna malalamiko, watu hawaelewi kitu ambacho kinaendelea, sherti tu watauliza na yeye hawe tayari kwa kupokea malalamiko, kwa sababu kama mtu amepewa uongozi, si kwamba kile kitu ni cha kwake. Hapana, amesimamia kukiongoza, na wale ambao wanasimamiwa wana haki ya kujua taksi ambazo tuko tunatoa, sekteri inapanga nini, ilifanya nini, na kama hivyo havipo, ina maana hakuna redevabilité.
Na huko Baraka ni kwamba shirika la wafanyabiashara Feke mjini Baraka wameendesha kikao na wanamemba wao siku ya kwanza hii ndani ya chumba cha mikutano cha Mamati ili kujadili swala la kupungua bei ya biashara kulingana na bei ya dola ya sasa. Kwa mazungumzo nasi Ali Mkindula Lebon, kiongozi makamu wa Feke mjini Baraka, amesema ameitisha kikao hicho kutokana na malalamiko ya raia, hasa wafanyabiashara kutokushusha bei ya bidhaa yao tofauti kulingana na bei ya dola ya sasa. Ali Mkindula Lebon ameeleza afuatayo.
Raia walisema mambo mengi sana, na hiyo ni kweli, na kulingana na hizo zote madéclarations, sisi kama vile FEC tulitisha mkutano wa wafanyabiashara, tukawa kumamate ndo tulishinda. Najua baada ya huo mkutano mambo yanakuwa sawa, kwa sababu labda kuna wengine kati yetu ambao walikuwa wanafanyafanya kuzisha uzishi kweli hawajibaze na taux du jour. Tulitisha mkutano wa wafanyabiashara ili tufanye évaluation na kuposer mapur na macontre ya taux kushuka, taux d'échange, faida gani kwetu comme opérateur économique na aussi ku population iko na faida gani kwa taux du jour kushuka. Na pale tulipata kabisa ma solution za kusaidia d'une part et d'autre ku part ya ba opérateur économique aussi na population. Ya kwanza tulikubaliana kama tujabitiwe na taux du jour yenye iko, parce que habitude toujours ya ba opérateur économique ya kutumika toujours na taux d'échange, na échange kushuka haiko formule ya mtu moya jo mwenye aliingia mwaki munyumba na kuwaza vya kuwaza par rapport ya taux ishuke. Ni gouvernement congolais njo ina décider ile, na kulingana na hiyo tuko censé kutumika sur base ya taux du jour. Seulement kia kinaweza tushinda, hatuwezi panga mabei iki iki, Seulement obligation ni kutumika na taux du jour. Tunatoa mfano, mtu mwenye alikuwa anauzisha nguo ya kitenge 10 dolari ilikuwa mu valeur ya 31,000 francs congolais, mais pour le moment comme taux ilishashuka na apprécier bale ba mama ba manguo hivi biko mu 25,000 francs. Donc mama wa kuuza nguo ile ya 10 dolari akifika kule kwao 25,000 anauza nguo juu taux ilishashuka.
Tumalizie na habari za kitaifa ambako ni wiki kadhaa sasa faranga za Kongo zimezidi kupanda thamani dhidi ya dola za Marekani. Wakati kiwango cha ubadilishaji mnamo Agosti kilikuwa karibu pesa 2850 kwa dola moja, kwa sasa ni karibu pesa 2300 faranga za Kongo kwa dola moja kwa moja. Katika maeneo mengine dola moja inabeba thamani ya pesa 1800, 1900 hadi 2000 faranga za Kongo. Akiongea katika mkutano wa 63 wa baraza la mawaziri, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi anataka kuanzishwa kwa utaratibu madhubuti wa ufuatiliaji wa kupanda kwa faranga za Kongo. Akikumbusha mawasiliano yake yaliyotolewa wakati wa mkutano wa 61 wa baraza la mawaziri yanayohusiana na kuthamini faranga ya Kongo dhidi ya dola za Marekani, Rais wa Jamhuri anasisitiza kwamba hatua nzuri za mwisho zitaonekana kupitia kushuka kidogo kwa bei ya bidhaa muhimu. Ukweli na uwazi wa bei kwenye soko lazima uhakikishwe kwa uangalifu ili kuhifadhi ununuzi wa vitu muhimu, kufuatilia utulivu wa pesa na kuzuia uwezekano wa mfumuko wa bei, alisema Felix Antoine Tshisekedi akinukuliwa katika ripoti ya mwisho wa mkutano uliofanyika Ijumaa Oktoba 17. Kama matokeo, alisisitiza kuwa kuna matarajio mabaya ya fursa, mikataba haramu na udanganyifu unaoshuhudiwa kwa baadhi ya wafanyabiashara unaounda ukiukwaji mkubwa wa wazi wa kwenye masoko na kupunguza imani ya raia dhidi ya taasisi za umma. Ili kuimarisha imani ya raia katika sarafu ya kitaifa, Rais wa Jamhuri anathibitisha kwamba utulivu wa pesa uliopatikana lazima uende sambamba na maisha ya kila siku. Kuipa thamani pesa ya Kongo lazima kuonekane kama kiashiria cha utulivu wa uchumi na njia ya kuboresha ustawi wa maisha ya wananchi. Kufikia hapo, aliagiza kwa waziri wa uchumi wa kitaifa na mawaziri wote wanaohusika katika sekta ya uchumi ili kuimarisha uchunguzi, ufuatiliaji na uwazi katika mzunguko na usambazaji wa pesa.
Hii inajumuisha kuhakikisha utoshelevu kati ya gharama halisi za uzalishaji, usafirishaji, uuzaji na bei inayotumika kwenye soko la ndani. Uangalifu hasa unapaswa kuangazia kwenye bidhaa muhimu ambayo inaathiri pakubwa maisha ya wananchi. Wafanyabiashara ambao wanakiuka hatua hii na kubaki wanapandisha bei ya bidhaa muhimu wanapaswa kuadhibiwa kisheria. Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi ameitaka Benki Kuu ya Kongo kuongeza juhudi zake za kuimarisha kanuni na utulivu wa masoko ya ubadilishaji wa fedha za kigeni. Kwa upande wa Felix Tshisekedi, Benki Kuu ya Kongo lazima ihakikishwe hasa matumizi madhubuti ya kiwango rasmi cha ubadilishaji katika eneo lote la kitaifa kupitia uimarishaji wa mifumo yake ya usimamizi na mawasiliano. Vitendo hivi vya pamoja vitahakikisha nidhamu ya kifedha muhimu kwa utulivu wa uchumi na ustawi wa maisha ya raia wa Kongo, alisisitiza mkuu wa nchi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili upate taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.